Mheshimiwa Rais Hussein Mwinyi kwa kutujengea soko, ndio tunajivunia, tunapata upepo kama huu. Kwa hiyo naomba mimi serikali ya wilaya na serikali ya halmashauri kwamba soko liko vizuri, sisi ni wanunuzi wa hili soko, hatupati tabu yoyote kufanya kuja kununua vitu. Tuomba kitu kimoja tu kwamba mimi na Shehe Juma ni jirani yangu, huyu bwana ni sahiba wangu mkubwa sana, huyo cheupe ndo hali kadhalika. Kwa hiyo mkinunua kitu pale, hawa wakiniona kwa kweli wanasononeka. Kwa hiyo naiomba serikali ya wilaya watuwekee ngazi, kwa sababu tukipenya huku Juma Hamisi hanioni kule mie, na nikipenya kule hawanioni hawa. Kwa hiyo tusimpe vikwazo rais wetu kwa tujenge soko jingine ili hatujajaza. Kuna vitu vingi pale, kuna mambo mengine ya kufanya rais, Mheshimiwa Rais tele tunayo, kuna mashule, kuna mahospitali hayana dawa, kuna mambo kadha wa kadhaa. Kwa hiyo haya mambo madogo madogo sisi wenyewe tunaweza kuyarekebisha kuliko jambo kidogo tu apigiwe simu, sijui sema na Hussein Mwinyi apigiwe simu. Hatutaki masuala hayo. Kwa hiyo mimi maoni yangu naomba mtufanyie hivyo.
Mizigo ikawa yaoza fresh tu, tukavumilia vizuri tu, tukavumilia, tukaendelea na biashara yetu. Sasa hizi soko letu limo kwenye mfumo, lishaingia tayari, jamii yote ishaelewa kama biashara inapatikana juu.
Si kweli, si kweli, si kweli, si kweli, si kweli, si kweli.
Shanifahamu mheshimiwa? Kwa maana hiyo kama biashara inapatikana juu,
Si ni hali yangu, si kweli ingetoka pale kuna watu sasa washindwa kwenda ule si muongo huyo, mnafiki huyo.
changamoto yetu sisi ni moja tu. Sisi tuko tayari kukaa miaka yote 1000 mpaka pindi itakapokuwa eneo la kufanya biashara limekuwa dogo. Changamoto yetu sisi ni moja tu. Tuzuilieni hawa wadogo wadogo, kwa sababu huko wakifanya biashara wadogo wadogo huko humo ndani ndani hapa kwa Konde mpaka matrekta sasa ndio tumwachia, na huku mpaka maji wapi kule treni tumwachia, na huku mpaka Narani tumwachia mwisho Narani kwa huko 50 mwisho. Lakini ili eneo hili hapa ndio kufanya biashara hapa sisi kidogo hatukosa risk, kwa sababu sisi tuna familia, tuna marejesho. Shanifahamu vizuri eh? Kwa maana hiyo hilo ndio changamoto yetu kubwa.
Nisimende zangu mimi. Nitakuja kule chini, maana watanichafua mimi.
Hayo mengine ya manani hatakipanda juu hawezi hanini basi.
Hawa watanichafua. Huyu juzi juzi kahamishwa pale.
Lakini changamoto nyingine ni ngazi. Mimi niliongea na engineer hapo akanambia wewe unajenga soko hilo hapo.
Sasa nini bwana? Sitaki hata kuzungumza.
Kama uwezekano upo wa kutoboa ngazi hiyo hapo ya kutoboa, na huyo engineer anajenga hapo.
Sitaki. Sasa kuna hawa watu watakuja kudanganya sisi mara ngapi mimi nakwambia.
Anambia yeye akamwacha ongea chini, wana uwezo wa kutoboa ngazi nyingine. Lakini kwenye biashara ya kwenye
Changamoto ni ngazi, changamoto ni mlango mmoja.
Isi. Ni kuna walinda wale huwezi kupangalia.
changamoto ni mlango, mlango ni mmoja.
Ni mmoja.
Wallahi hapa.
Lakini kwa kwenye biashara alhamdulillah rabbil alamin, tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru hasa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Biashara inaenda.
Bado tuna shida.
Ya soko.
Kwa hivyo hapa kwamba tunagombania nani akae juu nani akae chini, kwa sababu bado tuna shida ya soko.
Ya soko.
Na mimi nikizungumza au nikimpata Mheshimiwa Rais leo, naambia Mheshimiwa, bado Konde tuna shida ya soko. Hiyo ndio shida yetu. Si kama kwamba watu hatulitaki soko, tunalitaka, lakini kwa maana wafanyabiashara ni wengi, sawa, na wateja pia wengi, na ndio maana hii ikaja.
Sasa.
Hapa tuna changamoto, najua moja, ngazi moja, na si kwenye nadhari yetu nyingine, hata kiafya hata kiusalama si nzuri. Mungu apishe mbali, lakini ikitokea janga hapa la moto,
Bali. Huyu kwanza anguka, huyu kwanza maana hakuna ngazi.
ndio hivyo, ndio hivyo, ndio nasema hapa kuna vitu tunajifunza pia kwenye jambo hili.
Huyu hana ngazi huyu. Ngazi sheki wa mbao kule.
Kwa hivyo sote tukubali, mimi nakubali kama kuna changamoto na nazichukua na nitashauriana na mkurugenzi na nitashauriana na wanaomzidi mkurugenzi, maana wapo wanaomzidi mkurugenzi.
Sasa.
Ikiwezekana tuna njia mbadala tufanye, lakini kwanza kitambaa chetu ni hiki, tushone fulana yetu kwa mujibu wa kitambaa tulichonacho, au sivyo?
Ndio.
Kwa hivyo kwanza tutumie hapa, na mimi nashukuru sana, maana sijapandisha mie huko juu tangu niteuliwe na hata kabla ya hapo, lakini nilipokuwa nikipata nikasema inaonekana kule sokoni juu hakuna mtu, watu wapo.
Vile vikuta vinaachwa ngoja disi vile kule. Vile kule watu wamehama. Haviko tena, havina mfanyakazi hata mmoja. Na huko chini kuna vikuta, huyu bwana ana vikuta vitano. Ana kikuta cha welfare.
Na hao wame
Twasema hao watu ana mlango wa hoteli, kwa nini hoteli? Sasa huyu mtu mmoja majuju majuju kwenye kaili soko la Konde.
sasa ndo nasema hayo mambo mengine
Wewe ndio unomsababisha.
mkurugenzi atayafanyia kazi, lakini ukinipa mie kwa mfano saa hivi kwenye kikuta changu kimoja nitakuja nipange nazi tu,
Na bado